Sasa leo serikali iko hapa. Sasa Chadema ongeweza kuleta huyu waziri hapa. Huyu amekuja hapa kwa sababu kuna diwani wa CCM. Mfumo wa Sengerema ulikuwa umetengenezwa mfumo wa kijambazi.
Eh. Eh.
Na huu mfumo wa kijambazi unahitaji nguvu ya mbunge wa aina ya Tabasamu, sio namna nyingine.
Eh. Eh.
Na ninachotaka kuambia hawa majambazi nitawamaliza, Mungu yupo, kwa sababu nafanya kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya wananchi.
Eh. Eh.
Hii barabara tu tuliokuja nayo, kwa nini nimekuleta huku?
Eh. Ile ni ipi tu kuja nayo hapa?
Hii barabara tuliokuja nayo kutoka njia panda pale, hii barabara imepewa milioni 90
Eh. Eh. Ya kwenye hela ile ya routine maintenance ya matengenezo.
routine maintenance.
Eh.
Umeona vichuguu vilivyowekwa pale. Hili ni lango letu sisi la halmashauri kwa ajili ya kupata pesa. Tunapata income hapa sisi kama halmashauri zaidi ya milioni 500 hivi au 400 kwa mwaka kupitia mlango huu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna samaki, kuna dagaa, kuna kila kitu.
Mm.
Gari zile haziwezi kupanda vile vichuguu.
Mm.
Mkandarasi kamaliza na kalipwa pesa zote.
Sawa.
Kwa hiyo hawa ni watu wa ajabu. Na bado hizi hela nimekuambia kwamba tuna barabara tunakwenda kuiona kule. Nilienda kuiombea special request shilingi milioni 130, Mheshimiwa Waziri.
Mm. Mm.
Wakati huo nimekuja kwako nikaenda kwa Sefu DG wa TARURA, kanipa milioni 130.
Mm. Mm. Mm.
Katika milioni 130 bado wamekwenda kufanya kazi ambayo haikuwa katika mradi.
Mm.
Leo tunakwenda na mhandisi, bahati nzuri bwana mkubwa alikuwa TANROADS anajua. Kwa hiyo ataenda akaona ile barabara.
Sawa.
Kwa hiyo ninachotaka kuambia mheshimiwa, milioni 15 inatosha gravel kwa kilomita hii, kilomita 1. Sasa ukichukua hizi hesabu, sisi tulikuwa tunatakiwa tukipata kwa uchache ni kilomita 100.
Sasa Mheshimiwa Tabasamu ni kandarasi sawa.
Mimi kandarasi nafanya hizi kazi. Sasa leo nataka kuja kudanganya tena waziri kwamba kilomita 108 tunaweka udongo.
Ndio maana kwanza nimeshtuka. Kwa hiyo injinia, hiyo kilomita 108 udongo hakuna.
Maajabu kabisa haya. Hawa watu gani hawa?
Sawa.
Hapana, hapana.
Usije ukarudia tena hayo maneno 108 udongo hakuna.
Hapana. Nimestuka hapa natetemeka mpaka maini.
Sawa, kwa sababu lakini Mheshimiwa Tabasamu, la pili, naomba kidogo lugha hii ya majambazi. Sisi ni viongozi na sisemi kwamba wote hawa ni wema, lakini tukae kwa lengo pia la kurekebishana na kuelekezana. Naomba sana, naomba, asante.
Asante.
Basi siendelee.
Haya, asante. Haya, inshallah.
Mheshimiwa Waziri, jambo jingine.
Nafuta kauli ya majambazi mbele ya kikao cha hadhara.
Asante kakaangu, naomba nikupe mkono.
Kwa sasa hivi nitasema nasema ni wapigaji.
Haya tunaongea kikao cha ndani.
Haya.
Hiyo pia sio mbaya. Sawa.
Haya, asante sana.
Sawa.
Mheshimiwa Waziri.
Ingawa Gracia anasema bado sio lugha nzuri, lakini angalau wapigaji sio hela zinapigwa kweli kwenye halmashauri. Ndio ukweli.
Ndio kweli.
Watu wanapiga hela.
Ndio.
Lakini ujambazi kidogo kakangu lugha kali sana.
Haya, nasema tayari nimeshaomba radhi tayari.
Haya.
Sasa
Ila tutaenda kuambiana tukiwa kikao cha ndani.
Ndio.
Mheshimiwa Waziri, sisi tunakushukuru.
Unataka kuongeza nini? Sasa kwanza hila TARURA namwachia mhandisi wa mkoa ataliangalia vizuri mipango yenu. Haiwezekani tena usije ukasema maana hapa hela za Mama Samia hizi za barabara. Masharti yake ni matatu tu. Kwanza kufungua, labda njia ilikuwa haipitiki. Namba moja kutoa udongo kuweka changarawe. Namba tatu kuweka lami. Sio ukatumia hela. Of course routine maintenance inaruhusiwa zile hela zako za matengenezo za kawaida, lakini za devu za mama mkuu wa mkoa ndio maelekezo.
Naomba nishukuru kwanza, nimshukuru Mheshimiwa Rais.
Mahela za Mama Samia za development, hela za Mama Samia za barabara zikafanye mambo matatu tu: kufungua barabara, namba mbili kuitoa barabara kwenye kiwango cha udongo ipeleke kiwango cha changarawe, namba tatu itoe kwenye kiwango cha changarawe au cha udongo ipeleke kwenye lami.
Wananchi msikie.
Alafu hizi za kwako za kila siku ndio ufanye hayo mambo ya routine maintenance.